Kinachomsaidia mtu duniani sio wokovu, ni ufalme. Kinachohusika na uchumi wako sio wokovu. Kinachohusika na afya yako sio wokovu. Kinachohusika na haya mambo ya dunia ya kila siku sio wokovu. Wokovu unahusika na kukupeleka mbinguni. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka ukawa maskini na unaenda mbinguni bila shida. Wokovu ni hakikisho la roho yako kwenda mbinguni, lakini sio hakikisho la kuishi maisha ya mafanikio duniani. Wokovu sio hakikisho la kuishi maisha yenye afya duniani. Unaweza ukawa unateswa na magonjwa mpaka ukafa na ukaenda mbinguni. Kanuni za kiufalme ndio hakikisho la kufurahia mbingu duniani. Mungu ametupa kanuni za ufalme ili tufurahie mbingu hapa duniani. Mungu ametupa wokovu ili tuingie kwenye huo ufalme. Huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu bila wokovu. Wokovu unatuingiza, ni entrance. Lakini ndani ya huo ufalme kuna vyumba vingi. Unaweza ukaingia nyumbani kwangu ukaishia sebleni, ila uko ndani. Kwa kama kuna chochote ambacho hakiruhusi kumpata mtu aliye ndani, na wewe hakitakupata. Jehanamu haitakupata, kwa sababu wote walio ndani ya hiyo nyumba wako salama, hawataenda jehanamu. Lakini inawezekana kuna chumba ambako ndio kuna chakula. Huko sebleni una njaa kwa sababu una ufunguo wa chumba cha chakula. Sasa wokovu umetuingiza kwenye nyumba. Hiyo nyumba ina vyumba vingi, na hivyo vyumba vina ufunguo. Kila chumba kina ufunguo wake. Sasa ufalme ndio unatupa access, ndio maana zinaitwa funguo za ufalme, kufurahia Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.